Yes, naam. Oh, bwana, kumekucha. Hii ni habari ambayo imetoka ya kwa Wasafi Medias ya ama asubuhi hii ya leo kuhusiana na msanii mkali wa Bongo una East Africa na Africa kwa ujumla ambaye tunamzungumzia hapa ni Diamond Platnumz. Bana, kilichotokea ama alichozungumza Diamond Platnumz asubuhi ya leo ni kuhusiana na swala la Harmonize kutaka kwenda mahakamani. Nafikiri hapo mwanzoni tulielezea kuhusiana na Harmonize kudai hizo haki zake za masuala ya music, hizo haki zake stahiki kuhusiana na kwamba muziki wake upige kwenye platform mbalimbali kama iTunes, Amazon, umeona? Kitu kama hicho. Sasa Harmonize alikuwa amezungumzia kwamba anadai zaidi ya milioni 500 na akawa amezungumzia kwamba kuna mtu alimpigia kutoka kwenye kampuni ya muziki kwamba amlipe milioni 60. Harmonize akawa amezikataa hizo hela milioni 60, akawa anadai kiasi chote cha pesa ama cha mpunga anachokidai kutoka kwa kampuni ya music na Wasafi Media ambao ndio walikuwa alikuwa ni kwenye lebo yao. Umeona kilichotokea sasa. Diamond Platnumz asubuhi ya leo ameamua kujibu naye kuandika kwenye ukurasa wake wa Twitter na Instagram. Na nukuu, Diamond Platnumz ameandika hivi: huyu dogo naomba nimshauri. Nimshauri kwa sababu anachokitafuta atakipata, kama ilivyokuwa kwa 20%. Mara nyingi hawa wasanii wanapopata majina kidogo huwa wanasahau walipotoka, na huwa wanapata mabichwa na kujiona tayari wameshaukamata mziki na tayari kwamba wana uwezo wa kufanya chochote kile wanachoweza kukifanya. Hivi ndivyo inavyowafanya wasanii wengi kuweza kushuka katika swala la mziki. Umeona hapo nimenukuu kuhusiana na Diamond Platnumz alipokuwa ama maneno yake aliyoandika kwenye Instagram. Sasa kwa upande mwingine akawa amekaliliwa na vyombo vya habari, akawa amezungumza Diamond Platnumz na kusema bwana, kama anataka kwenda kushtaki basi aende akashtaki, kwa sababu anachokitafuta atakipata, ila haelewe kuwa haki zote tulizofanya ama utaratibu wote tuliofanya tulifanya utaratibu wa kisheria, na kama kuna kitu ambacho tunamiliki basi tunamiliki kisheria, ila haki zake zote tulishampatia. Sasa kitu anachokitafuta ni kutafuta kiki ili aweze kupewa kiki, aweze pengine kutoa ngoma zake labda na kufanya mambo mengine, kwa sababu jina lake limeanza kushuka. Diamond Platnumz alikaliliwa na kusema kwamba kinachoendelea sasa ni uvumi ambao Harmonize ameamua kuuvumisha ili kuweza kufanikisha labda mambo yake, kulingana kwamba kwa sasa hivi mambo yake yako kidogo ama amefeli kama kipesa, na amekuwa na kesi nyingi, kesi kuhusiana na mke wake wa zamani ambaye anamdai fedha hizo, umeona, na ambaye alishinda ile kesi. Sasa kwa Diamond Platnumz amefunguka na kusema yote anayofanya huyu Harmonize ni ushamba ama ni utoto. Kwa hiyo kitu anachokifanya sio jambo zuri. Kwa hiyo na mwisho wa siku litampelekea pabaya, kwa sababu Diamond amesikika akisema kwamba mimi nikiamua kusimama kuzima mziki wake ni dakika 0, mziki wake hautasikika pale popote pale nchini Tanzania na East Africa kote kwa ujumla. Kwa hiyo awe na hekima, awe na adabu, kwa sababu ni mwanangu alitoka kwangu, awe na adabu, awe na heshima na awe na utu wa kujali, sio kunyunyuka tu kwenye vyombo vya media na kuanza kuropoka kwa mambo yasiokuwa na msingi. Aelewe mziki wake kuendelea kupigwa mpaka leo mpaka kesho ni kwa sababu tunafanya game fair. Tofauti na hivyo angekuwa ni kama 20%. Yaliyomkuta na yeye ajiandae, kama asipokuwa makini inaweza kumkuta, au kama aliyomkuta Rich Mavoko, umeona, aliyejifanya kuwa ni kichwa kwamba anauweza mziki kuliko wengine, ndio atakayomkuta Harmonize kama na yeye asipokuwa makini katika swala hili la mziki. Awe na heshima kwa wakubwa, awe na heshima, kila kitu kilifanya kwa utaratibu wa kisheria. Na mwisho wa kunukuu. Bwana, sasa kwa hali hii wacha tusikilize kitu gani kitakachokuwa kinaendelea zaidi. Sisi tutakuwa pamoja kuweza kuwaletea kila taarifa itakayokuwa inajili baina ya hii game inayoendelea kati ya Harmonize na Diamond Platnumz na kampuni ya